Kwenye matoleo, Zaburi 20. Nitasimama na andiko teule la Mungu, Zaburi sura ya 20 na ule mstari wa kwanza, lakini nitausoma mpaka ule mstari wa 6 kwa msaada wa Kristo Yesu. Neno linasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, sema amina.
Amina.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, sema amina.
Amina.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake, sema amina.
Amina.
Na kukutegemeza kutoka Sayuni, sema amina.
Amina.
Azikumbuke sadaka zako zote, sema amina.
Amina.
Na kuzitakabali dhabihu zako zote, sema amina.
Amina.
Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako, sema amina.
Amina.
Na kuyatimiza mashauri yako yote, sema amina.
Amina.
Matoleo yako ni siri yako na Mungu, sio maonesho. Keep well your offerings. So ayafumba macho nami naenda kutamka neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana, maombi ya watu wako uyasikie kwa matoleo na sadaka walizonazo. Ninakataa pingamizi, nakataa kila agano la dhambi juu ya sadaka zao. Bwana, ukaondoe mauti, ondoa laana, ondoa mikosi, ondoa vilio, ondoa simanzi, ondoa huzuni, ondoa maombolezo, ondoa vifo, ondoa kuharibikiwa kwenye kazi ya mikono yao. Nami nakushukuru tunapoenda kutolea kila moja aliyeshikilia sadaka yake kwenye hiyo bahasha, napeleka uzima, napeleka baraka, natamka kuinuliwa kwao, natamka malango yao kufunguliwa, natamka uzima. Nimefunga malango ya mauti, nimefunga malango ya laana, malango ya magonjwa, malango ya kuzuiliwa kuendelea na kazi, kuendelea na ibada, kuendelea na baraka, kuendelea na uzima. Nimefunga malango ya mauti kwa kupitia matoleo haya. Kila anapokuja kukutolea Bwana, Babu ukatubariki, Bwana ukatusikie, Yesu ukatutendee miujiza. Nimekutukuza, nimekuinua, na sadaka zetu zenye hatia ukatusamee, uzitakase kwa Roho Mtakatifu. Nakataa sadaka zenye hatia, sadaka za dhambi madhabahuni, nakataa. Bwana, takasa sadaka zetu na mikono yetu iwe safi mbele zako, katika jina safi la Yesu Kristo ninaomba nikiamini katika Roho, tuseme amen.
Amina.
Amina.